Katika mtaa huu wa Mavurunza. Hili ni jukumu letu, nawaomba sana na naombea Mwenyezi Mungu awapeni nguvu na ujasiri katika kuendea. Nendeni mkapumzike. Na mwisho kabisa, naomba hawa wenzetu katika kipindi hiki tuwalinde kama mboni ya jicho tukiwa tunaelekea katika uchaguzi huu wa serikali hizi za mitaa. Tuwe pamoja nao kwa kuangalia hali zao pamoja na usalama wao. Na kuomba Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, Mheshimiwa Maziku, kwa heshima kubwa kabisa na taadhima, naomba uweze kuja hapa kuweza kuzungumza na wananchi wa kata hii bila ya kupoteza muda. Muda wetu tuliobakia nao mpaka hivi sasa tuna takriban dakika 10. Karibu mheshimiwa, na wewe nakukaimisha nafasi hii. Ukimaliza wewe basi kila kitu kitakuwa kimemalizika. Peoples, karibu.
Asante sana makamu mwenyekiti wa kanda ya Pwani, naomba tumpigie makofi makamu mwenyekiti kwa kazi nzuri sana. Maka aliposema joto la Tanzania sasa ni sentigrade 40 kwa sababu ya Shashan, nikawa najaribu kuangalia wenzangu joto likoje. Naomba tumpige makofi makubwa sana makamu mwenyekiti kwa kazi nzuri. Naamini wana Mavurunza mmemuelewa, na kura zote ni kwa viongozi kutoka chama cha Chadema, kwa sababu ni viongozi makini ambao wamejipanga vizuri.
Asante sana kwa kuja.
Mahali pote ambapo Chadema imekuwa ikiongoza imeonyesha mfano. Kwenye serikali za mitaa, kwenye ofisi zetu wananchi wanapata huduma bure bila shida yoyote, lakini ukienda kwenye ofisi zetu kwa sasa hivi bila kuwa na pesa upate huduma. Au mnasemaje jamani? Kwa hiyo Chadema ni chama ambacho kimejipambanua kwa ajili ya kuwapigania wananchi. Kwa hiyo kama alivyosema kwa mwenyekiti, mimi naitwa Amos Maziku, ni mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo mkoa wa Ubungo ambao una majimbo mawili, Ubungo pamoja na Kibamba. Kwa hiyo kwa sababu ya wakati na mambo mengi mazuri makamu wetu mwenyekiti ashamaliza, kwa kweli kimsingi mimi sihitaji sana kuzungumza mambo mengi, lakini tunajua tu kwamba CCM wameonyesha uoga mkubwa sana. Kata nzima ya Kimara wagombea tunao tu kwenye huu mtaa, si ndio? Kata ya Kimara ina mitaa mingapi?
Sita.
Ina mitaa 6, si ndivyo? Lakini tuna wagombea wangapi sasa kwenye kata nzima? Tunao watano, si ndio? Alafu mitaa jumla mingapi? Kwa hiyo kila kiongozi wetu wa Chadema kutoka Mavurunza ataongoza mtaa wake, kwa sababu viongozi wa Chadema ni mashine. Viongozi wa Chadema ni nini?
Mashine.
Ni mashine. Mimi nakumbuka kwa mara ya kwanza wakati tunachukua jimbo la Ubungo, tulikuwa na mwenyekiti wa mtaa mmoja tu jimbo zima. Wakati huo jimbo la Kibamba na Ubungo lilikuwa ni moja. Tulikuwa na mitaa zaidi ya 90 na tulikuwa na mwenyekiti mmoja tu kutoka Makoka, lakini tulichukua jimbo. Kwa wasije wakajidanganya kwa kukata majina wakadhani kazi imeisha. Kazi bado sana. Kazi bado sana. Kwa hiyo tutaenda kufagia hii mitaa michache ambayo wametuachia, na mwakani watausoma mziki. Watausoma mziki wa Chadema. Na kwa sababu Chadema sisi hatupoi, tuko imara kuliko jana. Au unasema ndugu zangu? Na sisi tunaanza na Mungu, tunamaliza na Mungu. Kwa hiyo kama kuna naamini kabisa kwamba watumishi wa Mungu wakati mkutano mzima unaendelea walikuwa wanaombea mkutano. Naamini tu niseme kwamba Mungu awabariki sana wanachadema wote, lakini Mungu awabariki sana wananchi wote wa Mavurunza. Awape neema na baraka za kipekee za kuweza kuwatambua viongozi wetu hawa. Tuweze kushirikiana kwa pamoja, tuweze kutengeneza mtaa wenye baraka tele. Shule zetu hizi hazina maabara, hazina maktaba, hazina chochote. Kwa hiyo tunahitaji mawazo mapya. Tunahitaji akili mpya. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi niseme tu namshukuru Mwenyezi Mungu sana, na Mungu awabariki sana, tukaumalize mwaka huu kwa kishindo na tukaweza kushangilia ushindi mkubwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza na auahirisha mkutano huu rasmi. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza.
Makamanda Peoples, mwenyekiti wa mkoa ameshafunga mkutano, amefunga mkutano saa 12, saa 12 kasoro dakika 2. Na mimi hapa nasimama kwa ajili ya kutoa matangazo. Natoa matangazo, kesho itakuwa viwanja vya Vinane. Kesho itakuwa wapi? Vinane. Na washuhuri sana. Sasa tunaendelea kuserebuka na kuburudika. DJ lete mambo.